Hizi ni shamra shamra za mashabiki wa Simba na Yanga hapa jijini Dodoma kuelekea katika Bunge Bonanza ambalo linatarajiwa kufanyika Februari mosi mwaka huu 2025 katika viwanja vya John Merrill hapa jijini Dodoma. Akizungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga pamoja na waandishi wa habari waliofika katika ukumbi huo, Mheshimiwa Festo Sanga ambaye ni mwenyekiti wa bonanza hili amesema Bunge Bonanza lilianzishwa kwa lengo la kuimarisha uhusiano kati ya wabunge na watumishi wa bunge ili kusaidia kuimarisha afya na kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yamekuwa yakiendelea kushika kasi katika jamii zetu.
Bunge Bonanza ikiwa nina makusudi makubwa kama matatu hivi. La kwanza ilikuwa ni kudumisha mahusiano, ilikuwa ni kati ya sisi wabunge na watumishi wa bunge. Hapa ndani ya bunge kuna watumishi wa bunge, lakini pia kuna sisi waheshimiwa wabunge ambao tunakuwepo hapa bungeni. Kwa ili kutuleta pamoja, tulitamani tuwe na michezo ambayo inatuleta pamoja ili nao muda mwingine waweze kuzungumza na wabunge, kwa sababu usimuone mtumishi tu hapo kujua muda wote anaongea na mbunge, hapana. Wana mazingira yao ambao wanazungumza na wabunge, lakini tuliona tuimarishe mahusiano kwa kuwa na michezo mbalimbali. Kwa hiyo tukaanzisha kitu kinaitwa Bunge Bonanza. Baadaye Mheshimiwa Spika akasema tuendelee kuextend, kwa maana kukuza wigo kwa kushirikiana na taasisi zingine ambazo ziko nje ya nini ya bunge. Taasisi hizo ambazo tumeanza kushirikiana nazo ni pamoja na taasisi za serikali, lakini pamoja na taasisi za sekta binafsi. Lakini kwenye bonanza hili la mwaka huu tunalifanya na tulifanya mwaka jana. Hili ni bonanza maalum ambalo limedhaminiwa na benki ya Azania. Azania Benki, wapigeni makofi jamani. Hawa ndio waliodhamini bonanza hili na walilichukua bonanza hili kwa maksudi kabisa, likiwa limebeba dhima ya ushabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo wamelibeba hili bonanza kwa kudhamini vifaa na shughuli yote iko chini ya Azania Bank. Kwa nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, watu wa Azania kuwashukuru sana kwa hiki ambacho mnakifanya kwetu sisi kama wabunge, lakini pia mmeenda mbali kwa mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga, Da Yanga Africa Sports Club, kwa sababu umetuleta pamoja na sisi tumefurahi. Na kauli mbiu yetu ni moja, utani wetu umoja wetu. Utani wetu hapa tukirusha ngumi fresh tu, lakini sio kwamba ndo tunagombana, ndo utani wenyewe, si ndio? Yanga oye! Simba juu. Sasa tunawakaribisha kwenye hii press yetu. Mbali na hayo mahusiano, Mheshimiwa Spika alikusudia kuimarisha afya. Tunafanya michezo hizi, tunawakumbusha wananchi wenzetu, na hii press ambayo tunaifanya leo itaenda vyombo vya habari vingi na watu wengi watatamani kulifanya kama sisi ambavyo tunafanya hapa. Kwa hiyo tunatamani kuwakumbusha watu kwa ajili ya matumizi ya kufanya mazoezi kwa wingi. Sisi kama bunge, kwenye bunge letu tumekuwa tukipitisha budget, especially kwenye budget ya Wizara ya Afya. Changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa hizi, magonjwa ya kuambukiza yako katika kiwango kidogo sana. Magonjwa mengi ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Magonjwa ya sukari, pressure, magonjwa ya moyo, uzito kuzidi, yaani magonjwa ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo sasa tuliona ni vyema na sisi tuwe na kampeni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wanafanya nini? Mazoezi. Tuko sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kwenye bonanza hili makusudio mojawapo ni kuleta mahusiano ya pamoja. Taasisi ambazo zitashiriki bonanza hili, tuna taasisi ya Benjamin William Mkapa Hospitali ya hapa Dodoma, watashiriki bonanza. Na wao kule wameandaa timu yao ya Simba na nini na Yanga. Tuna taasisi ya Wizara ya Maji. Wizara ya Maji watashiriki, nao wana timu yao ya Simba na nini na Yanga. Kuna watu wa Duwasa watashiriki, nao wana Usimba na Yanga. Kuna mashabiki kutoka, kuna timu kutoka TRA nao watashiriki, wana Simba na nini na Yanga. Kuna kutoka NSSF nao watashiriki. Lakini kuna chuo cha mipango nao watashiriki. Kwa hiyo tuna watu wengi wanaoenda kushiriki pamoja na sisi. Msingi wetu wa kwanza ni kuimarisha mahusiano, kwa sababu bunge ni bunge la wananchi. Bunge letu ni bunge la nani? La wananchi. Hasa wana Simba na wana Yanga. Na tunashukuru mmeconfirm watu wa Simba, management yote ya Simba, kuanzia president wa Simba, mwenyekiti wa Simba, msemaji wa Simba, CEO wa Simba, wote wako safarini wanakuja Dodoma kwa ajili ya bonanza hii. Management ya Yanga kuanzia rais wao Engineer Hersi, na amefika leo Dar es Salaam akitokea Morocco. Yeye na timu yake yote, msemaji Ali Kamwe na management yote ya Yanga, na wao wataripoti kesho Hapa Dodoma kwa ajili ya bonanza hili. Na watakuja na baadhi ya wachezaji ambao watashiriki kwenye hili bonanza. Na upande wa Yanga captain wao wametutajia kwamba atakuwa ni Engineer Hersi mwenyewe kwenye upande wa football ndio ataendesha kandanda. Na mwaka jana tuna historia mbaya, goli ambalo tulifungwa na Engineer Hersi pale uwanjani. Kwa hiyo sisi wana Simba tuna kazi ya kuifanya. Na mimi nazungumza naitwa Festo Sanga na ni shabiki wa Simba kindakindaki. Lakini kwenye hapa ni mwenyekiti tu, niko upande wote jamani, wala msikasirika na Yanga. Mna ndugu yenu yuko hapa. Hizi timu ni timu kubwa ambazo kila mmoja lazima atakuwa yuko upande. Uongo kweli jamani? Sasa rais wa TFF Wallace Karia ndio atakuwa mgeni maalum wa hili tukio. Naye kesho atafika hapa na timu yote ya TFF kwa ajili ya kushuhudia mtanange. Na mechi yetu itachezeshwa na referee, na tunamtaja leo Othman Kazi, referee mkongwe atakayechezesha ligi yetu, mzee wa kipenga cha mwisho. Na wana Dodoma niwaombe, tutakuwepo na tukio, tutawatangazia ni wapi tutahitaji kushiriki kwenye kitu kinaitwa kipenga cha nini cha mwisho. Tutakuwa na hiyo session, tumeomba tu Azam. Hiyo session itafanyika hapa Dodoma, tutaomba mashabiki wana Yanga na wana Simba tushiriki hilo tukio, ili na nyie kama mna maswali ya kuuliza, mara refa sio bendera, mara kafanya nini, kuna mechi hauielewi, watahitaji kufanya hicho kipindi, na nyie tunawalika mfanye hicho, muwepo kwenye hilo tukio siku ya kesho au kesho kutwa Jumamosi baada ya bonanza. Si sawa ndugu zangu? Si mtashiriki? Lakini mechi yetu pia itakuwa live Azam TV. Kwa matukio yetu yote kuanzia asubuhi Azam watayachukua na wataenda watayarusha, yatakuwa yako live. Watakuwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka kwa sababu ya shughuli zingine ambazo zinaendelea. Lakini na TBC pia watakuwa live kwenye bonanza letu. Bonanza la Dodoma ni bonanza la tofauti na mabonanza mengine yote. Dodoma oye! Tunachokitamani kukifanya wana Simba na wana Yanga, tuna brand hili bonanza. Baada ya miaka 5, 6, 7 ukitajwa bonanza Tanzania, litajwe hili la Dodoma kwanza, mengine afanye nini? Yafuate. Na sisi tunalibrand katika mfumo wa Usimba na Uyanga. Huyu ambaye hayuko Simba na Yanga tunamwonea tu huruma. Uongo kweli jamani? Maana hizi ndio timu mama. Kwa hiyo tunategemea hili bonanza itakuwa kubwa kadri siku inavyozidi kufanya nini? Kusogea. Na viwanja ambavyo tutavitumia kwa ajili ya bonanza letu ni viwanja vya John Merlin Secondary School, viko pale Mihuji. Sasa kwa nini tumepeleka John Merlin? Na wengine wanatamani tungefanyia Jamhuri. Tumepeleka John Merlin, cha kwanza tunatafuta concentration. Hatuhitaji watu ingia toka, amepanda bodaboda akaelekea huku kaelekea kule. Tunataka mtu akienda kwenye bonanza afocus na nini? Na bonanza.